Tumewaita ndugu waandishi wa habari kuja kuwaeleza lengo letu la sisi wadau wa maendeleo.
Nikisema ya kibabe ni ya kibabe kweli.
Lakini pia tutakuwa na michezo.
Na wametukumbuka sisi wasanii wa nyumbani.
Upewe pongezi zako bila ya kuhusudika. Alipo mama
Ulanga tupo.
Alipo mbunge Salim
Ulanga tupo.
Asante sana. Mimi naitwa Abdalla Mbumi Maloso, ni mratibu mkuu wa tamasha kubwa linaloenda kufanyika tarehe 16 la wadau wa maendeleo, sanaa na michezo. Uzinduzi unaenda kufanyika tarafa ya Mwaya tarehe 16 mwezi wa saba katika viwanja vya shule ya msingi. Tumewaita ndugu waandishi wa habari kuja kuwaeleza lengo letu la sisi wadau wa maendeleo kutoka wilaya ya Ulanga. Dhumuni letu kubwa la kuwaiteni ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Almas na serikali ya awamu ya sita kwa usimamizi bora wa kutuletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Kama wadau wa maendeleo, sanaa, burudani na michezo, na wenzangu nipo nao hapa, wanakamati wenzangu wote kwa pamoja tumekaa tukaamua tukasema tufanye kitu ambacho kitakuwa na impact kubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais amefanya mengi, hususan kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, mahospitali. Tumemsikia Mheshimiwa Rais kupitia waziri wake wa fedha wamefuta ada kwa form 5 na form 6 kwa watoto wetu. Hiyo nayo ni pongezi kubwa, tunatakiwa tumpongeze Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunapaswa kumpongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Alaudin Hasham almaarufu Salim Almas. Ametekeleza mengi kwenye jimbo la Ulanga. Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu amejikita sana kwenye masuala ya miundombinu ya barabara. Barabara zetu za wilaya ya Ulanga sasa hivi zinapitika kwa kipindi chote cha masika, kiangazi, ni kwa sababu ya jitihada za mbunge. Lakini pia Mheshimiwa mbunge kwa nguvu zake na kwa kutumia fedha ya mfuko wa jimbo amewekeza kwenye hospitali yetu ya wilaya kwa sababu ya wagonjwa wanaoenda kutibiwa pale. Lakini pia Mheshimiwa mbunge ameweza kuisaidia wilaya ya Ulanga na jimbo la Ulanga hususan kwa wananchi wake waliomchagua kwa kura nyingi. Wenzetu wanaopatwa na matatizo yuko tayari kuwasaidia. Kuna gari maalum Mheshimiwa mbunge ameitoa. Lakini pia amesaidia shule za sekondari, za msingi kwa ajili ya maendeleo ndani ya jimbo la Ulanga na wilaya ya Ulanga. Kwa hiyo sisi kama wadau tukaona ipo haja ya kuwasapoti na kuwapongeza viongozi wetu hawa na serikali ya awamu ya sita kwa hiki ambacho wanakisimamia kwetu sisi wananchi. Na ndio lengo kubwa la kuwaiteni ndugu waandishi wa habari wote kwa pamoja. Lakini kama nilivyosema, uzinduzi wetu ni tarehe 16 Mwaya, tarehe 17 tutahamia tarafa ya Ruaha. Lakini tarehe 23 tamasha letu kubwa tutalifanyia tarafa ya Vigoi Mahenge mjini, uwanja wa Mapinduzi. Lakini tarehe 24 ndio itakuwa hitimisho ya tamasha letu kubwa, tunafunga pale tarafa ya Lupiro. Kwa tarafa zote hizo nne ziko ndani ya jimbo la Ulanga, jimbo ambalo Mheshimiwa mbunge Salim Almas analiongoza. Tuwapongeze kwa hiki walichokifanya viongozi wetu na serikali ya awamu ya sita, na lengo kubwa ni kumpongeza Samia Suluhu Hassan.
Tumeandaa hiyo show ya kibabe. Nikisema ya kibabe ni ya kibabe kweli. Haijawahi kutokea ndani ya mkoa wa Morogoro, kwa sababu mama ameupiga mwingi sana. Na kuna wasanii ambao watakuwa pamoja na sisi. Msaga Sumu atakuwepo hapo hiyo siku akisema kwamba Mama Samia ameupiga mwingi sana. Atakuwa Matonya pia. Lakini tusimsahau Rais wa Wapogolo MC Chox atakuwepo.
Mimi kwanza niwapongeze sana waratibu wa hili tamasha kwa sababu wamefanya jambo zuri sana. Kwanza wametukumbuka sisi wazawa wa eneo husika. Tamasha kwa kuwa ni la mkoa huu wa Morogoro, na wametukumbuka sisi wasanii wa nyumbani, mimi pamoja na mwenzangu Amina Kidevu tumepata hii nafasi ya kushiriki kwenye tamasha hilo, lakini pia wameleta na ladha tofauti kutoka nje ya mkoa wa Morogoro, ndugu zetu wakina Matonya, wakina Msagasumu na wasanii wengineo. Kwa hiyo kwanza niwashukuru kwa hilo, lakini pia mimi ni mmoja wakati ya watu ambao pia wanampongeza mama kwa yale ambayo ameyafanya. Kiukweli mama kwa muda mfupi Amefanya mambo mengi tu mazuri, wengine waishapita kuyaongelea, kwa hiyo sio vizuri kuyarudia. Lakini pia hata Mheshimiwa Salimu Alaudin Hasham, mbunge wetu wa Ulanga, naye amefanya mambo makubwa sana kwa muda mchache. Salimu Alaudin Hasham ana mwaka mmoja na miezi 7 kwenye uongozi wake, lakini ndani ya huo uongozi wake tayari amefanya mambo mengi. Ametoa bati, ametoa simenti kwenye shule zote za kata na wilaya ya Ulanga yote kwa ujumla. Lakini pamoja na hayo pia Salimu Alaudin Hasham anasomesha watoto mbalimbali kwenye mavyuo na sekondari kabla hii ada haijatolewa hii ya form 5 na form 6. Alikuwa yeye anagharamia watoto zaidi ya 100 na kitu, anawasomesha kwa fedha yake ya mfukoni. Lakini ukiachia hiyo pia kuna mambo mengine kadha wa kadha, kwa mfano kwenye afya. Sasa hivi wilaya ya Ulanga ilikuwa na shida ya mashine za x-ray. Mbunge ameshatuahidi anataka alete x-ray kwenye tarafa zote. Kwa hiyo analeta x-ray kwenye tarafa zote kwa sababu ilikuwa ni tatizo sugu sana kwenye wilaya yetu. Tayari ametuhakikishia hilo kitu atakifanya. Lakini pia tunaona masuala ya ambulance, kulikuwa na shida kama mgonjwa anapata tatizo kupelekwa hospitali, mbunge ametoa gari, gari ipo. Kwa hiyo ni mbunge ambaye amefanya mambo mengi kwa muda mchache, kitu ambacho kuna wabunge wengine huenda wakamaliza miaka yao mitano wasikifanye. Kwa hiyo kiukweli mbunge wetu anahitaji pongezi na rais wetu anahitaji pongezi. Kikubwa sisi kama Watanzania tunatakiwa tusapoti mambo mazuri, na kama kuna mambo mabovu kidogo tunatakiwa pia tukosoe, tusio tunasifia tu, kama kuna mabovu nayo tuyaseme, ili watu katika kujengana, hivyo vitu ni vitu vizuri sana. Mimi nafikiri sina mengi ya kuendelea kuongea, asanteni sana.
Lakini mwingine ni malkia wa mipasho. Mimi nasema mkoa wa Morogoro, lakini ndani ya Tanzania.
Mama Samia fahari yetu, umeimarisha muungano na maendeleo ya nchi yetu. Umetekeleza agano rais wetu, tutakuganda kama ruba mpaka kieleweke. Apewe pongezi zake Mama Samia ye. Naitwa Amina Kidevu, Malkia wa Taarabu kutoka mkoa wa Morogoro. Kwanza niwashukuru sana waratibu walioandaa tamasha hili la kumpongeza rais wetu pamoja na mbunge Bwana Salim Almas. Niseme tu jambo moja. Mimi naunga mkono kumsapoti mama. Mama anaupiga mwingi jamani. Mama anaupiga mwingi sana. Kingine nataka niwaahidi watu wote, wananchi wote wa Ulanga watapata burudani ambayo hawajawahi kuiona. Upewe pongezi zako bila ya kuhusudika, umekomboa wanawake nyadhifa za juu kushika. Alipo mama
Ulanga tupo.
Alipo mbunge Salim,
Ulanga tupo.
Alipo mbunge Salim,
Ulanga tupo.
Alipo mama
Ulanga tupo.
PK mtoto wa Kipogolo atakuwepo pia. Lengo dhumuni kusababisha watu waburudike, lakini ujumbe wa mama ufike kwamba mama ameupiga mwingi, mama amefanya mengi. Tukisema mengi kwa sababu ndani ya wilaya yetu tunafahamu, tumeona ndani ya shule mfano mama amefuta ada kuanzia awali mpaka form 6. Kwa hiyo mama amepiga mwingi. Mimi nasema tu wasanii wapo, wewe mdau, wewe Mtanzania usikae nyumbani. Njoo utuone wadau wenzako tulichowaandalia. Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na mbunge wetu Salim Alaudin Hasham. Ni kijana mdogo sana lakini anaupiga mwingi sana. Na tunaona kwa vitendo. Na Ulanga leo tunajivunia kwa mengi sana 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 sana. Mimi nasema usikose.
Pamoja na hilo, maana tutatembelea mahospitali yetu pamoja na vituo vya afya siku hiyo kuangalia wagonjwa pamoja na kufanya usafi katika vituo vya afya na kuwapa moli wagonjwa ambao wapo katika vituo mbalimbali vya afya na kuwaelimisha kuhusu juu ya mambo mbalimbali, juu ya mazuri mbalimbali ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Salimu Almas anayafanya katika jimbo letu la Ulanga. Lakini sambamba na hilo tutafanya usafi mapema, tutafanya usafi wa mazingira katika kuunga mkono vile vile sera ya serikali ya kutunza mazingira. Kwa hiyo tutafanya usafi mazingira wa mazingira yetu kusafisha. Tutatembelea katika masoko yetu kuangalia wapi panahitaji kufanyia usafi, basi tutafanya usafi. Lakini pia tutakuwa na michezo, tutakuwa na mechi, michezo ambayo itaunganisha wadau mbalimbali wa jimbo la Ulanga Tutakuwa na zawadi kwa wale washindi siku hiyo. Lakini pia tutapanda miti katika maeneo mbalimbali. Tutaangalia shule gani nzuri ambayo inafikika kirahisi tukapanda miti. Lakini pamoja na hilo kubwa kuliko, tutatoa elimu, tutaielimisha jamii kuhusiana na tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika katika nchi yetu kila baada ya miaka 10, na sio lingine, ni tukio la sensa. Tutawahamasisha wananchi wa jimbo la Ulanga pamoja na Watanzania wengine wajitokeze kwa wingi, wahakikishe kila mmoja anakwenda kuhesabiwa, kwa sababu usipohesabiwa ina maana utakuwa unadhulumu haki ya maendeleo ya wengine, ila ukihesabiwa ina maana share yako katika maendeleo inakuwepo. Kwa hiyo tutafanya hivyo katika kumuunga mkono mama katika hiyo siku ya tamasha letu. Lakini pamoja na hilo, tutawaambia wananchi wa jimbo la Ulanga juu ya yale mazuri na makubwa ambayo mama ameyafanya katika kurahisisha au kuboresha maisha ya Watanzania na maisha ya wana jimbo la Ulanga, ikiwa ni pamoja na ule ubunifu ambao mama amefanya katika kuboresha na kuongeza kipato katika sekta ya utalii kwa ule uzinduzi wa The Royal Tour, ile filamu na ule ubunifu ametumia akili kubwa sana. Sasa hivi tunaona kwamba nchi yetu watalii wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana, pato la kitaifa kutoka katika utalii limeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, ajira nyingi zimepatikana, lakini katika tukio ambalo limefanyika kwa muda mfupi sana. Lakini tutawaambia pia Watanzania wa jimbo la Ulanga nini faida zinazopatikana kutokana na ongezeko la mishahara linalotarajiwa mwezi wa saba. Maana ongezeko la mishahara linapoongezeka kwa watumishi, wanaonufaika zaidi sio watumishi peke yao, pamoja na wale watu wa chini kabisa, mama ntilie, machinga, wote hao wananufaika na ongezeko la mishahara. Leo hii unaweza ukatembea njiani ukashindwa kununua pipi, lakini kama kuna mtu kaongezewa mshahara, wewe pesa itakuwa inazunguka kirahisi na utakuwa na uwezo wa kufanya mambo kama haya. Lakini pia tutawaambia wananchi wa jimbo la Ulanga, kwa sababu watumishi wako kila kona, wako wastaafu pia kutoka katika jimbo la Ulanga. Kwa muda mrefu sana wastaafu walikuwa hawajalipwa mafao yao, lakini mama katika kipindi kifupi kabisa kwa 80% ameshawalipa wastaafu mishahara yao na madai yao mbalimbali. Kwa hiyo hii tunaposema mama anaupiga mwingi, maana tunamaanisha hivyo, sio kwamba mama anaupiga mwingi mdomoni, tunamaanisha hivyo. Lakini licha hilo, tutawaambia wananchi wa jimbo la Ulanga kuwa mama amefanya maridhiano kati ya vyama vya siasa na kuirudisha taifa katika hali ya usalama na utulivu. Kama mnavyoona taifa limetulia kwa sababu ya maridhiano, kwa sababu ya njia ambayo mama ameitumia. Sasa hivi mambo yanakwenda vizuri kabisa, watu hawana mashaka na maisha yanakwenda. Hata hivyo, nihitimishe kwa kusema kwamba haya ni machache tu.
Lakini la mwisho, kwenye matamasha yetu tumeandaa watoa mada maalum watakaompongeza Mheshimiwa Rais pale jukwaani. Tumewaalika viongozi wa serikali ya wilaya watakuwepo wote, ofisi ya DC, tumewaalika ofisi ya chama watakuwepo, lakini pia tumepeleka na barua ofisi ya mkuu wa mkoa. Kama Mwenyezi Mungu atakubali, atabariki, Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuwa na nafasi, tumemwomba aje kuwa mgeni rasmi siku ya uzinduzi. Kwa lengo ni kumpongeza rais, na kama nilivyosema watoa mada watakuwepo, watakaotoa mada kwa ajili ya kuisemea serikali ya awamu ya sita, kumsemea rais na watakaomsemea mbunge. Ya kwangu ndio yalikuwa hayo.